Karibu katika makala ya ziara ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika mikoa ya Simiyu na Mwanza. Ziara hii ni mwendelezo wa ukaguzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo na kuzungumza na wananchi ili kutatua changamoto zinazowakabili katika maeneo yao. Mheshimiwa Rais Dr. Samia aliwasili katika uwanja wa ndege mkoani Mwanza tarehe 15 Juni, ambapo alipokewa kwa nderemo na vifijo na wananchi wa mkoa huo waliojitokeza kumlaki kabla ya kuanza safari ya kuelekea mkoani Simiyu kwa njia ya barabara. Mheshimiwa Rais Dr. Samia alianza rasmi ziara yake mkoani Simiyu tarehe 16 Juni kwa kuzindua kiwanda cha kutengeneza mabomba ya maji na kiwanda cha kuchakata pamba vinavyomilikiwa na kampuni ya NGS Tanzania Limited. Katika kuimarisha utawala bora, alizindua rasmi majengo mapya ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Simiyu, ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Bariadi na ofisi ya mamlaka ya mapato Tanzania TRA mkoani Simiyu.
Ndugu wananchi wa Simiyu, nimejawa na furaha na faraja kuja kwanza kuingia Simiyu, na nimepokewa vizuri sana jana, kila pahali wananchi walikuwa wengi, na washukuru wananchi wote kwa mapokezi. Hii ni faraja sana kwa serikali. Nimetembelea kiwanda cha mabomba hiki na nimeona kazi anayofanya, nimeona mabomba anayozalisha. Nimekuwa na maswali mengi ndani kuhusu quality, kuhusu madhubuti na mambo yote, lakini nimejiridhisha. Na faraja nilionayo ni kwamba ndugu yetu huyu sasa ametufanya tusitumie fedha za kigeni kuagiza mabomba kwa sababu yeye anazalisha hapa ndani. Kodi yetu, maendeleo yetu. Asanteni sana. Kwanza niwapongeze TRA mikoa yote kupitia mkoa huu wa Simiyu. Wakati napitishwa kwenye ujenzi, nimeonyeshwa video majengo yalivyo katika mikoa yote, majengo ya zamani yalivyokuwa na sasa majengo ya TRA yalivyo. Na hii imewezekana kwa sababu TRA mmekusanya kodi na tumepata pesa za kuboresha maisha yenu na hali zenu kazini.
Vilevile Rais Dr. Samia alifungua rasmi shule ya sekondari ya wasichana ya mchepuo wa sayansi ya mkoa wa Simiyu, ambapo amesisitiza uwekezaji wa serikali katika kuhakikisha watoto wa kike wanapata fursa zaidi ya kusoma masomo ya sayansi ili kuimarisha mchango wa wanawake katika ujenzi wa taifa.
Shule hizi zinawapa nafasi ya kuja kama shule maalum kwao. Lakini jengine ni kwamba watoto wa kike walikuwa nyuma sana kwenye masomo ya sayansi, na hawa ndio tunawategemea wawe madaktari, wawe mainjinia, wawe wauguzi, wawe mambo mengi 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 ndani ya nchi yetu. Lakini idadi yao ilikuwa chache. Sasa shule hizi zinawapa nafasi maalum ili watoke hapa wakiwa wana sifa za kwenda kwenye maeneo mbalimbali, waende vyuoni alafu waende maeneo mbalimbali.
Akiendelea na ziara yake mkoani humo, Rais Dr. Samia amewahimiza wafugaji nchini kushiriki kikamilifu katika kampeni ya kitaifa ya chanjo na utambuzi wa mifugo ili kulinda afya ya mifugo yao, kuongeza uzalishaji na kufungua fursa zaidi ya biashara ya mifugo katika soko la ndani na nje ya nchi.
Udhibiti wa magonjwa ya mifugo kwa njia ya chanjo au kuogesha kutapunguza vifo vya mifugo na hivyo kuepuka gharama za matibabu kwa kutumia madawa. Hali kadhalika, udhibiti wa magonjwa unawezesha mifugo na mazao yatokanayo na mifugo kukidhi matakwa ya soko kimataifa. Tutakapochanja, tulianza kidogo kuchanja, tumepata soko.
Tutakapokwenda na kampeni hii, dunia nzima itaelewa Tanzania tunachanja, mifugo yetu iko salama na tutapata soko kubwa la kupeleka nyama na mifugo hai kokote duniani.
Akizungumza katika mkutano wa hadhara kwenye viwanja vya Nane Nane wilayani Bariadi baada ya kuzindua kampeni hiyo, Rais Dr. Samia amesema serikali itagharamia nusu ya gharama za chanjo na utambuzi kwa lengo la kumwezesha mfugaji mdogo kupata huduma bora kwa bei nafuu. Na aliongeza kuwa serikali itabeba gharama zote za uwekaji wa hereni kwa mifugo ili kupata takwimu sahihi zitakazowezesha kupanga na kusimamia sekta hiyo kwa tija zaidi.
Kwa kiasi kikubwa serikali imechukua gharama za chanjo hizo na mkulima atalipa kiasi kidogo sana. Niwaombe sana mshiriki kwenye kuchanja wanyama wetu ili tupate hadhi, nchi yetu ipate hadhi kwamba nyama yetu tunayoiuza nje ni salama.
Rais Dr. Samia amesema kuwa pamoja na Tanzania kuwa na idadi kubwa ya mifugo, mchango wa sekta hiyo kwenye pato la taifa bado ni mdogo kutokana na changamoto za magonjwa, ukosefu wa takwimu na miundombinu hafifu. Vilevile, Rais Dr. Samia ameielekeza Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuweka utaratibu maalum utakaowezesha zoezi la utambuzi wa mifugo kuwa endelevu na kufikia maeneo yote nchini, na amesema kuwa chanjo zote zitakazotumika kwenye kampeni hiyo zitazalishwa hapa hapa nchini. Aidha, Rais Dr. Samia amezindua mwongozo wa kitaifa wa kampeni ya chanjo na utambuzi wa mifugo utakaotumika kama rejea kwa viongozi wa maeneo yote, wataalamu wa mifugo na wadau wa sekta binafsi katika kusimamia na kufanikisha kampeni hiyo. Hali kadhalika, Rais Dr. Samia amepongeza ushirikiano baina ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi na makampuni ya ndani katika uzalishaji wa chanjo, hatua inayopunguza gharama za uagizaji chanjo kutoka nje na kuimarisha uwezo wa taifa kudhibiti magonjwa. Pamoja na hayo, Rais Dr. Samia ameziagiza mamlaka za serikali kuhakikisha viwango vya ubora, usalama na ufanisi wa chanjo zinazozalishwa kabla ya kusambazwa kwa wafugaji.
Ndugu wananchi, jambo la kujivunia ni kwamba serikali imeweka mazingira wezeshi kwa sekta ya umma na sekta binafsi. Imeweza kushiriki vilivyo katika kuzalisha chanjo, viuatilifu na dawa. Kabla sikuja hapa, nilikwenda kwenye banda kule na kuona maonyesho ya kampuni zinazozalisha chanjo na dawa za mifugo hapa Tanzania. Kampuni zote pamoja na wakala mmoja wa serikali, wakala wa maabara za taifa nadhani, ya veterinari ya taifa. Kampuni zote ni za ndani na wanazalisha chanjo zote. Na nimesikia mipango yao mikubwa wanayokwenda kufanya ili kuifanya Tanzania ijitegemee kabisa kwa dawa na chanjo za mifugo. Haya ni maendeleo makubwa.
17 Juni, Rais Dr. Samia aliendelea na ziara yake kwa kuzindua kiwanda cha kuchakata pamba hai cha Bio Sustain Tanzania Limited wilayani Meatu na kufungua hospitali ya wilaya ya Itilima ambayo itawapunguzia wananchi gharama ya kupata matibabu kutoka katika hospitali nyingine za mikoa jirani. Akizungumza katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika viwanja vya stendi ya mabasi wilayani Meatu, Rais Dr. Samia ametoa wito kwa wakulima wa zao la pamba kufuata miongozo itakayotolewa na serikali kuhusu maendeleo ya zao hilo, akisisitiza kuwa lina maslahi mapana kwa ustawi wa wakulima na uchumi wa nchi.
Niwaombe sana, tusikilizeni serikali tunavyowaambia. Serikali hata siku moja haitachukua hatua ya kumdhuru mkulima au mwananchi wake. Tutachukua hatua za kunyanyua kilimo na kumfanya mkulima afaidike na kilimo chake. Kwa hiyo niwaombe sana, acheni siasa zinazozunguka, tusikilizeni serikali kwenye upandaji wa pamba, uoteshaji wa pamba.
Samia pia amesema serikali imetenga shilingi bilioni 8 kama ruzuku ya kuendeleza kilimo cha pamba, zilizoiwezesha kuchukua hatua madhubuti ya kuhakikisha wakulima wanapata mbegu bora na pembejeo kwa wakati. Katika kukuza uwekezaji kwenye mnyororo wa thamani wa zao hilo, Rais Dr. Samia amesema serikali itaendelea kutenga maeneo maalum kwa ajili ya ujenzi wa viwanda vya kuchakata pamba mkoani Simiyu, ikiwa ni mkakati wa kuhimiza wawekezaji wa ndani na nje kuanzisha viwanda vitakavyoongeza thamani ya mazao na kutoa ajira zaidi kwa wananchi.
Serikali imetoa bilioni 8 kama tulivyofanya kwenye korosho, tumetoa kwenye zao la pamba kama ruzuku bilioni 8. Lakini pia kuna eneo tunakwenda kujenga eneo la viwanda kwa ajili ya pamba. Kuna ekari 1000 tayari wilaya imeshatenga, tunakuja kuweka viwanda vya kuchakata pamba.
Akizungumzia maendeleo ya miundombinu ya nishati, Rais Dr. Samia amesema serikali ipo katika hatua za mwisho za utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme kutoka Shinyanga hadi Simiyu pamoja na ujenzi wa kituo cha kupooza umeme katika mkoa huo ili kuhakikisha wananchi wanapata umeme wa uhakika kwa matumizi ya nyumbani na shughuli za uzalishaji viwandani.
Umeme tunakwenda vizuri, tumemaliza vijiji, tunakwenda kwenye vitongoji na usambazaji unaendelea. Ndugu zangu wa Itilima, niwahakikishie serikali ipo kuangalia ustawi wa wananchi wake, na hilo ndilo tunalolifanyia kazi. Niwaahidi kwamba tutaendelea kuleta maendeleo.
Kuhusu changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama, Rais Dr. Samia amebainisha kuwa serikali inatekeleza miradi mbalimbali ya maji katika wilaya ya Itilima, ikiwa ni pamoja na miradi ya visima na mradi mkubwa wa maji kutoka Ziwa Victoria utakaonufaisha zaidi ya wananchi 495,000 katika mkoa wa Simiyu.
Tumejitahidi sana kwenye miradi ya maji, lakini bado maji hayajaenea kote. Nataka niwahakikishie kwamba serikali tunalitambua hilo na tunafanya jitihada kuleta mradi mkubwa wa kutoa maji ziwani na kusambaza ndani ya mkoa wa Simiyu. Kwa hiyo tunalifanyia kazi na hilo pia.
Tarehe 18 Juni, Rais Dr. Samia alianza kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa shule sekondari ya Amali ya Mwamapalala kwa niaba ya shule zote 103 za sekondari za Amali zinazojengwa kote nchini na kisha kuzindua rasmi kiwanda cha kuchambua pamba cha Shri Rajendra Agro Industry Limited. Rais Dr. Samia ameitaka Wizara ya Kilimo kusimamia kwa karibu mageuzi ya kilimo cha pamba na kuimarisha vyama vya ushirika vya pamba kwa lengo la kuongeza manufaa kwa wakulima wa zao hilo. Rais Dr. Samia ametoa maagizo hayo katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika viwanja vya stendi ya zamani wilayani Bariadi na kusisitiza kuwa serikali inatilia mkazo uimarishaji na ustawi wa wakulima wa pamba kwa kuwapatia mbegu bora na kuwaunganisha na viwanda kwa njia ya mikataba ya uzalishaji.
Pamba ni zao ambalo tunalipa umuhimu mkubwa sana. Hivyo niitake Wizara ya Kilimo kuendelea kusimamia mageuzi kama tulivyoanza kwa mazao mengine, wasimamie zao hili na lenyewe lipande hadhi. Ndugu wananchi, kuhusu mikopo ya 10% imesemwa vizuri hapa, wanawake, vijana na watoto na wenye ulemavu wanapata mikopo hii. Wito wangu kwenu ni marejesho. Waheshimiwa madiwani, simamieni marejesho ya miradi ya mikopo hii, ni kwa sababu vijana wako wengi. Alhamdulillah, tunazaa sana, vijana wako wengi. Wengi hao tunawapeleka VETA, tunakwenda kuwafundisha. Wakitoka watategemea mikopo hii, watategemea mikopo hii kuanza maisha yao. Naomba sana msimamie marejesho.
Tarehe 19 Juni, Rais Dr. Samia alizindua rasmi mradi wa maji na usafi wa mazingira wa mji wa Lamadi katika wilaya ya Busega, sambamba na kuweka jiwe la msingi la mradi wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi mkoani Simiyu. Mradi wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi unahusisha sekta za maji, kilimo, mifugo na uhifadhi wa mazingira, ukiwa na lengo la kuiwezesha jamii kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Rais Dr. Samia amewapongeza wananchi waliotoa maeneo yao kwa hiari ili kupisha utekelezaji wa mradi wa maji na kuhimiza wananchi kuendelea kutoa ushirikiano katika awamu inayofuata ya utekelezaji wa miradi kama hiyo katika miji ya Maswa na Meatu.
Ndugu wananchi wa eneo hili la Busega, mmejitolea kwa hiari maeneo yenu ili kupisha utekelezaji wa mradi huu. Niwapongeze sana kwa uamuzi huo, na kwa kweli utachangia kuongeza kasi ya utekelezaji wa mradi huu, kwa sababu msingetoa maeneo haya bila masharti, mngetaka kulipwa, pengine mradi ungechelewa kusubiri malipaji ya fidia. Lakini kwa sababu mmetoa maeneo bila malipo, basi mmechangia utekelezaji wa haraka wa mradi huu. Lakini ndugu zangu wa Busega, huu ndio uzalendo na hongereni sana.
Rais Dr. Samia alizindua daraja la JPM Magufuli na kusema kukamilika kwa daraja hili la Kigongo Busisi sio tu ndoto ya mtangulizi wake iliyotimia, bali pia ni alama ya uhuru wa kiuchumi wa Tanzania na chachu ya maendeleo kwa mikoa ya kanda ya Ziwa na nchi jirani. Rais Dr. Samia amesema daraja la JPM Magufuli ni mkombozi mkubwa kwa wananchi waliokuwa wakikabiliwa na changamoto ya vivuko kwa miongo kadhaa, na sasa wamepata suluhu ya kudumu kwa usafirishaji wa watu, bidhaa na huduma. Daraja hilo kubwa lenye urefu wa kilomita 3 na barabara unganishi kilomita 1.66 limejengwa kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 700, fedha ambazo ni za ndani, na ni daraja refu zaidi Afrika Mashariki na la sita kwa urefu barani Afrika. Rais Dr. Samia ameelezea ujenzi wa daraja hilo kama kielelezo cha uwezo wa taifa kupanga na kutekeleza miradi mikubwa kwa kutumia rasilimali zake, na ni hatua ya kujivunia kama nchi inayojitegemea. Vilevile Rais Dr. Samia ametoa rai kwa wananchi kulitunza daraja hilo na kulitumia kwa uangalifu kwa kuwa ni rasilimali kubwa ya taifa, huku akizielekeza wakala wa barabara Tanzania TANROADS na vyombo vya ulinzi na usalama kuhakikisha linafanyiwa ukaguzi wa mara kwa mara na kuimarishwa ulinzi dhidi ya vitendo vya uharibifu.
Ndugu zangu, ujenzi wa daraja hili uliotumia bilioni 718 umegharimiwa kwa 100% na fedha zetu za ndani zinazotokana na kodi zetu. Daraja hili litakuwa alama ya nchi yetu na uthibitisho kwamba tumepiga hatua nyingine ya kuifanya Tanzania kuwa taifa kubwa kiuchumi. Vile vile ni ishara ya kuwa Tanzania sasa ina uwezo wa kupanga, kutekeleza na kufanikisha mipango mikubwa. Inafurahisha kuwa katika mradi huu 92% ya wafanyakazi walikuwa ni Watanzania, kwa maana ya wazawa wa taifa letu. Hakika hili daraja lilitokana na wazo la Watanzania wenyewe, lililogharimiwa na Watanzania wenyewe na lililojengwa kwa nguvu za Watanzania wenyewe. Hii ni fahari nyingine kubwa kwa nchi yetu, na bila shaka imekuwa fursa ya kukuza maarifa na ujuzi wa kutekeleza miradi mikubwa kama hii miongoni mwa Watanzania. Hongereni sana wote mliofanya kazi kwenye daraja hili. Ni matumaini yetu kwa ujuzi na uzoefu waliopata vijana wetu kwa kushiriki kikamilifu kwenye mradi huu ni faida kubwa kwao binafsi na taifa letu kwa ujumla.
Tarehe 20 Juni, Rais Dr. Samia alizindua mradi wa chanzo cha maji cha Butimba uliogharimu shilingi bilioni 71 unaotarajiwa kuhudumia zaidi ya wakazi 450,000 wa jiji la Mwanza na viunga vyake. Hii ikiwa ni sehemu ya juhudi za serikali za kuboresha maisha ya wananchi kupitia miradi ya kimkakati. Katika uzinduzi huo, Rais Dr. Samia alisisitiza umuhimu wa wananchi kulinda vyanzo vya maji ili huduma mbalimbali za kijamii zinazotegemea vyanzo hivyo ziwe endelevu. Aidha, Rais Mheshimiwa Dr. Samia ameyataka makundi mbalimbali ya kijamii kushiriki kikamilifu katika kulinda amani na utulivu wa nchi kwa kuwa usalama ni msingi wa maendeleo na mshikamano wa kitaifa.
Ametoa wito huo katika mkutano wa hadhara na makundi mbalimbali ya kijamii uliofanyika katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Katika mkutano huo uliokutanisha walinzi wa jadi sungusungu, maafisa wa usafirishaji bodaboda na viongozi wa dini kama wadau wa amani, Rais Dr. Samia amesema katika kipindi cha kuelekea uchaguzi mkuu, jamii inapaswa kuongeza umakini na ushirikiano na vyombo vya dola katika kuimarisha usalama wa maeneo yao. Katika hatua nyingine, Rais Dr. Samia amewapongeza walinzi wa jadi sungusungu kwa mchango wao wa muda mrefu katika kulinda amani katika jamii na kulitaka kundi hilo kuongeza ushirikiano na kuzingatia miongozo inayotolewa na viongozi wa mikoa na wilaya kwa ajili ya kuimarisha ulinzi wa miundombinu ya maendeleo, mali pamoja na watu.
Wanasungusungu, maendeleo yaliyofanyika nchini yote yanahitaji kulindwa. Nchini hapa tumejenga kwa kiasi kikubwa mabarabara, tumejenga madaraja, tumejenga reli, miundombinu ya maji kila pahali, mashule, mahospitali na miundombinu ya umeme, kwa kutaja machache. Yote haya yanahitaji kulindwa na kutunzwa. Sasa kwa sababu nyinyi ni walinzi wa jadi na kazi zenu ni ndani ya jamii, wito wangu kwenu kwanza kabisa ni umuhimu wa kutunza miundombinu na miradi mbalimbali ya maendeleo inayotekelezwa kwenye maeneo yenu. Tuwe mstari wa mbele kuitunza na kuilinda miradi hii ili tunufaishe sisi na jamii zetu kwa muda mrefu. Jambo la pili ni waombe kubeba sera za serikali na Chama cha Mapinduzi na kuzieleza vyema kwa wananchi.
Tarehe 21 Juni, Rais Dr. Samia alitembelea kituo cha utamaduni cha Bujora na makumbusho ya kabila la Wasukuma na kuzungumza na machifu na watemi wa kabila hilo. Mheshimiwa Rais amewataka viongozi wa kimila, machifu na watemi kuendelea kuliombea taifa ili liendelee kuwa na amani, umoja na mshikamano. Amewataka Watanzania kushiriki kikamilifu kulinda maadili kwa ajili ya ustawi wa jamii kwa kuwa jukumu hilo ni la Watanzania. Mheshimiwa Rais amesema hayo wakati wa ufunguzi rasmi wa tamasha la utamaduni la Bulabo lililofanyika katika viwanja vya Bujora Kisesa katika wilaya ya Magu. Aidha, Mheshimiwa Rais amesema serikali inatambua umuhimu wa matamasha ya utamaduni na itaendelea kuyatumia katika kudumisha na kuendeleza utamaduni, mila na desturi za Watanzania. Ameongeza kuwa utamaduni ndiyo msingi mkuu wa utambulisho na mshikamano wa taifa, hususan katika kipindi hiki cha mabadiliko ya dunia katika nyanja za teknolojia, kiuchumi, kijamii na kiutamaduni. Halikadhalika ameeleza kuwa serikali inaendelea na juhudi za kuhakikisha tamasha la Bulabo linatangazwa na kutambulika kimataifa kutokana na upekee wake katika kuhifadhi utamaduni. Katika hatua nyingine, Rais Dr. Samia amepongeza jitihada za Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo kwa kuendesha mafunzo sambamba na tamasha hilo kuhusu umuhimu wa kulinda na kudumisha maadili, mila na desturi za Kitanzania na kueleza kuwa hatua hiyo ni muhimu katika kurithisha utambulisho na tamaduni za taifa kwa vizazi vijavyo. Mheshimiwa Rais Samia amehitimisha rasmi ziara yake ya kikazi mkoani Mwanza kwa kuwashukuru wananchi wote wa mkoa huo kwa ushirikiano mkubwa na ukarimu waliomuonyesha wakati wote wa ziara yake ya kikazi mkoani humo.